Habari, naitwa Mariam Staford. Kiukweli ukiangalia miaka 10 na kitu iliyopita, hali ya sasa imekaa vizuri. Kila mtu anaona jinsi hali ambavyo imekaa vizuri katika nchi za Afrika juu ya ukatili wa watu wenye ualbino. Tunamwomba Mungu hali iendelee kukaa hivi au ikae hata zaidi ya hivi ilivyo kwa sasa. Ukilinganisha na miaka iliyopita, mauaji yalikuwa mengi, ukatili ulikuwa mwingi, watu tulikuwa tunaishi kwa hofu, tulikuwa tunaishi kwa mashaka, lakini kwa sasa hivi hali imekaa vizuri. Na mimi pamoja na ukatili wote niliofanyiwa, pamoja na kukatwa mikono yangu yote miwili, bado sijawahi kukata tamaa na wala sijawahi kushindwa kufanya jambo. Nikiwa mwanamke mwenye ualbino, nikiwa sina mikono yote miwili, nimeweza kukwea mlima Kilimanjaro pamoja na mlima Kenya ili kuionyesha jamii kwamba hakuna jambo tunaloweza kushindwa kufanya endapo tuna nia. Binadamu yoyote yule akiwa na nia ni lazima aweze kufanya jambo lolote. Kwa hiyo lengo langu la kupanda mlima Kilimanjaro na mlima Kenya lilikuwa ni hilo, kuwatia watu moyo, hasa wale waliokata tamaa ambao wanaona kwamba hawawezi. Kwa hiyo najitahidi sana kuweza kuwatia watu moyo, lakini pia vile vile pamoja na madhira yote na dhoruba zote ambazo nimezipitia, bado mimi ni mjasiriamali. Kama mnavyoona natengeneza sweta mbalimbali. Kwa hiyo bado naendelea kupambana pamoja na mambo ambayo tunayapitia, lakini maisha lazima yaende na kukata tamaa haitakiwi. Kwa hiyo ningependa kuwakaribisha kwa yule yote ambaye atapenda kunisapoti, kwa sababu nahitaji sana sapoti. Hasa kwa sasa hivi kwa kweli biashara imekuwa ngumu sana kulingana na hali ilivyo kwa sasa ya ugonjwa wa corona, biashara imekuwa ngumu. Hasa mimi ambaye nategemea masoko kutoka kwenye mashule na mashule yamefungwa kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo biashara imekuwa ngumu sana. Imekuwa ngumu sana kwa sababu hakuna mikusanyiko, hakuna maonyesho yoyote ambayo yanafanyika kwa sasa. Kwa hiyo biashara imekuwa ngumu sana. Lakini pia ningependa sana kwa mtu ambaye atahitaji kunisapoti, labda aidha kwa kuninunulia material, kwa sababu nyuzi ninazozitumia zinatumia gharama sana na sindano pia zinatumia gharama. Kwa hiyo ningependa kwa mtu ambaye atahitaji kunisapoti aweze kuwasiliana na mimi moja kwa moja au aweze kuwasiliana na Viki. Ukiwasiliana na Viki utakuwa umenipata mimi, au ukipenda una uwezo wa kuwasiliana na mimi mwenyewe moja kwa moja. Nitatoa baadaye mawasiliano. Pia bado nina uwezo wa kuwafundisha hata watu wengine. Kwa mtu ambaye atahitaji labda mafunzo anaweza kanitafuta baadaye. Hali ikikaa vizuri na huu ugonjwa ukiondoka, nitaangalia niweze kuanza kutoa mafunzo kwa watu wengine ambao wanahitaji mafunzo, hasa kwa watu wenye ualbino ambao wamekaa, wengine hawana kazi, hawana cha kufanya, wengine wanategemea misaada. Kwa hiyo ningependa sana watu waweze kufaidi hiki kitu ambacho nakifanya mimi. Na sio kwa watu wenye ualbino peke yao, bado kuna watu wengine ambao hawana ujuzi, hawana kazi yoyote ya kufanya. Kwa hiyo ningependa baadaye Mungu akituwezesha mazingira yakakaa vizuri, niweze kuanza mafunzo. Hata kama ukihitaji kununua sweta, unaweza kunitafuta, na hiyo pia ni njia ya kunisapoti. Hata ukinunua bidhaa zangu vile vile umenisapoti. Asante sana.